Awali ya yote nipende kuwashukuru wanafamilia wa Kibox Media kwa moyo wenu mzuri kuweza kucomment katika prediction review iliyopita kuhusu mwendelezo wa Kesho Yangu series, na hatimaye series imekubaliwa inasonga mbele. Kwa hiyo jipigeni kifua kwa sababu mpo mahali salama. Then tuende kazi. Inspector Mayasa aka Jasusi kutoka katika kitengo cha upelelezi kapewa jukumu la kubandika hatua zake pale ambapo Afande Chaumbea aitwaye Kisinja atakanyaga. Sasa najua una uhakika kuwa Mr. Mnyongaji aka Dole Gumba, kamanda wa vifo, atakamatwa. Je, atakamatwaje? Na itakuwaje mpaka siri za yeye kufichwa South Africa zitafichuka? Well, ipo hivi. Hapo awali Afande Chaumbea aka Shushushu wa James alimwomba Inspector Hashim Kambi, mkuu wa kituo cha Stakishari, waweze kumsaidia mtu aliye nyuma ya kesi hiyo ya mauaji, akidai kuwa watapata pesa nyingi. Then jasusi Inspector Mayasa ameombwa ahakikishe anafuatilia hatua zote za Afande Shushushu Kisinja ili kubaini baadhi ya shahidi ambazo zitaonesha kuwa anashirikiana na huyo mtu aliye nyuma kesi ya mauaji ambaye ni James. Muda huo Afande Kisinja aka Mbea wa Stakishari Police Station amemwachia huru Kelvin, ikiwa ni moja ya vitu vinavyoumiza akili, yani ni kama mtego fulani hivi. Kumbuka huyu Afande Chaumbea aliwahi mweleza James kwamba mambo yakiwa magumu, yakimfikia kooni, atasimama mbele ya sheria na haki, kwa maana ya kwamba atakuwa ubavuni mwa jeshi la polisi kuweza kufanikisha kumkamata mtuhumiwa. Sasa kama Kelvin kaachiwa huru na inafahamika kabisa muhusika wa hizo fingerprint, yani alama za vidole au tuseme zile fingerprints ambazo zilipatikana kwenye gloves, si ndio eh? Ni nani? Ni Mr. Mnyongaji aka Dole Gumba. Sasa hapo hupati kiulizo kuwa Afande Kisinja ameweka mtego ambao kwa namna moja ama nyingine anaweza kujikwamua ama kujinasua kwa kutenda yapasayo mbele ya jeshi la polisi, huku Inspector Hashim Kambi akionwa kama alikuwa na gubu na Afande Chaumbea au Kisinja. Anyway, usiumize akili yako sana, hilo jambo niachie mimi. Mchoro unaweza kuwa kama ifuatavyo kwenye next episode. Kipindi Inspector Mayasa anafuatilia nyayo za Afande Kisinja aka Afande Mbeya wa kituo cha Stakishari, kuna hizi sini mbili zinaweza kutokea na kukawa na utata fulani hivi. Sini ya kwanza, kinachoendelea kwa sasa ni Inspector Hashim Kambi na Afande Kisinja kuweza kuonana na James ili waweze kuzungumza, si ndio eh? Muda huo hatua za Afande Mbeya tayari zitakuwa zimeanza kukanyagwa na Inspector Mayasa, jasusi mpelelezi, ishara ya kuwa Inspector Kisinja yupo katika njama za kuweza kumkomboa muhusika anayehusika na mauaji hayo, kwa maana ya kwamba anatuhumiwa pasipokuwa na ushahidi uliokamilika kwamba anahusika katika kutaka hongo ili kuweza kukumbatia kesi ya mauaji. Perfect. Tatizo litaanza pale ambapo Afande Kisinja na Inspector Hashim Kambi watakuwa pamoja na James wakizungumzia kesi hiyo. Hii inaweza kuwa gumzo kubwa au dogo, kwa sababu upande wa jasusi Mayasa muda huo atakuwa anajipa maswali, kwa nini Afande Kisinja ashirikiane na Afande Hashim Kambi kuweza kuizungumzia ama kuipaka asali kesi ya mauaji? Muda huo ni kweli pale ofisini alidokezwa kwamba bwana huyu mtu inaonekana anashirikiana na mtu ambaye yupo nyuma ya pazia kuhusu hiyo kesi ya mauaji, lakini hakumwambia kwamba kutoka kuna meeting au makutano au mazungumzo. Sio, umenielewa eh? Ya, ili hali yeye ameambiwa achunguzwe. Then inaweza kuwa ni rahisi kama jasusi Inspector Mayasa aka mpelelezi akawa anajua kinachoendelea. Kwa hiyo kunaweza kukawa na hayo mambo mawili kwenye sini zijazo. Jambo la pili, kama Afande Kisinja aka Afande Mbeya wa kituo cha Stakishari akafika kule kwa James na kupewa taarifa za kuwa muhusika na tukio la mauaji aka Mr. Mnyongaji Dole Gumba ametoroshwa au anakaribia kutoroka, itakuwaje? Na tena taarifa hizo zikamfikia Inspector Hashim Kambi, maana yake atajua kabisa kwamba okay, Kwa hizi dalili ambazo aliweza kuzionyesha hapo awali kunishawishi mimi kama mkuu wa kituo niweze kujumuika kufanya mazungumzo na mtu ambaye yupo nyuma na hii kesi, basi kuna namna. Umenielewa eh? Lakini bado kuna swali hapo, itakuwaje kama Afande Chaumbea akasimama kwenye haki na kumnasisha James mbele ya usalama? Hapo mchezo utakuwa ni mzuri, maana Afande Chaumbea Inspector Kisinja atakuwa akafanikiwa kuponyoka kwenye meno ya Mr. Mnyongaji aka kamanda wa vifo Mr. Dolegumba punde tu atakapoambiwa kwamba kuna mtu alikuwa anasimama kwa nyuma hii kesi lakini ametogeuka. Sijui kama umenielewa eh? Hey, perfect. Hiyo ni prediction review ya kwanza, na prediction review ya pili ni kama ifuatavyo. Amani na furaha vimetawala kwa upande wa Victoria, huku akimpa pongezi Mr. Nyuki kwa kurudi katika mfumo wa zamani, ni kuwa mwenye kufanya mambo kiume sawa. Sasa tuiache furaha. Swali ni je, kama Kunambi alimtaja Kelvin kuwa anaweza kuwa anashukiwa na tukio la mauaji na hatimaye Kelvin huyo akaachiwa huru, unadhani ni nani atatajwa endapo akakalishwa kitako kufanyiwa mahojiano kwa maana ya Kunambi? And uwezekano wa kumtaja James ni mgumu, maana hapo awali ni kama alipewa onyo la kutokuzungumza chochote mbele ya jeshi la polisi ama kushtaki kwa sababu anahofia kuuawa. Na kama sio hivyo, basi yale matukio ambayo James aliweza kumfanyia Kelvin yanaweza kampatia picha Kunambi kwamba huyu ni mtu hatari, endapo nikamtaja nina uwezo wa kupoteza uhai wangu. Haya sasa, ni nani atakayetajwa badala ya James na Kelvin? Perfect. Sasa naomba jibu kwenye comment section hapo chini. Unadhani ni nani atatajwa na kwa nini atajwe? Mimi nitakuwa hapa kukujibu na kupokea maoni yako. Prediction review ya tatu, Victoria mawazo alionayo mpaka sasa ni kuhakikisha kwamba anamkwida Kelvin walau amtamkie anampenda kimahusiano, lakini bado mashabiki nanyi mnasema hivi, Kelvin anapaswa kumuoa Victoria, ili hali Kelvin kasema Victoria anamchukulia kama dada. Vipi kama Kelvin akasema simuhitaji Victoria kimahusiano? Yale maumivu ambayo Victoria alikuwa anayapitia hapo awali yanaweza kuwa kidonda au ni mwendo mdundiko liwalo na liwe. So mimi prediction yangu inasema hivi, ili movie inoge lazima Kelvin amkatae Victoria ili lengo lifike tamati. Sijui wewe unasemaje? Niambie kwenye comments pia. This time kama Victoria akamwambia Kelvin nakupenda, nataka unioe, Kelvin atakubali au atakataa? Anyway, yapo mengi ya kuzungumza na wewe, kama mkawa kunielewa na nataka nikonoe ubongo, chukua hii hapa. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Femba, and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Kesho Yangu series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijavutiwa nayo. And ambacho nastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye account ya Donta TV mjini YouTube ili upate kuelewa zaidi ya prediction review ambayo tunaifanya hapa Kibox Media, na itakuwa vyema kama unaifuatilia pande zote mbili, yani kwa Donta TV na hapa Kibox Media. Hapo utanielewa kiasi ambacho wewe mwenyewe binafsi utaenjoy sana. Bila ya kuitizama huko kwenye akaunti ya Donta TV, unaweza kuziona nyota zinapita na kueleaelea kwenye masikio pamoja na macho. But kwa wale ambao tupo sambamba, muda ni mali, sasa tuende kazi. Binafsi nimependa jinsi ambavyo Kelvin ameachiliwa huru na kupitia tukio hilo amefanyika kuwa furaha kwa upande wa Victoria pamoja na Mr. Nyuki, japo lina wasiwasi kuwa huenda Nyuki akawa matatizoni. Unajua why? Nitakujuza kwenye next episode. So far nimependa jinsi ambavyo mkuu wa kituo cha Stakishari Afande Hashim Kambi kasimama katika haki na usawa, hivyo tunangoja kuona jinsi ambavyo Afande Kisinja aka Afande Mbea Mbea Shushushu kinaenda kumramba taratibu. Lakini pia ujio wa Inspector Mayasa unatupa uhakika kuwa mambo yanaweza kuwa mepesi ama mazito, maana James akigundua kuwa yupo jasusi anayempeleleza au anayefuatilia kesi ya Mr. Mnyongaji, basi usalama wa Inspector Mayasa upo kwenye kiwango kidogo sana. Muda huo nimefurahishwa na majigambo ya Mr. Mnyongaji aka Dole Gumba, kamanda wa vifo, kuweza kutia tambi kidogo kuweka kachumbari na ladha katika mambo kadhaa juu ya uredi alionao katika kufanya mauaji pamoja na ahadi ambazo ameahidi kwa bosi wake James kuhusu namna kadhaa ya mauaji na vifo kadhaa ambavyo vinaweza kuja kutokea hapo mbeleni. Finally, eneo la comments linakungoja wewe ambaye unaandika comment yako uweze kutia ujazo, tujue majibu ya maswali mazito likiwemo la nani atatajwa na Kunambi kuwa mshukiwa na mauaji. Lakini pia unahisi Kelvin atamuoa Victoria au vipi? Well, mimi nipo hapa kusoma na kulike pamoja na kujibu comment yako panapostahili. Cha msingi andika comments ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa. Kama Kiswahili kinakupiga chenga, wala usiwaze, nijuze kwa lugha ya Kiingereza nami nitakujibu pasipo na shaka yeyote. See you until the next prediction review against Kesho Yangu series. Ciao.